Kocha mkuu wa Taifa Stars Miguel Gamondi ameibua utata mtandaoni, na hiyo yote ni kufuatia kauli yake kuhusiana na michuano ya Muungano Cup ambayo inaendelea kule visiwani Zanzibar. Sasa kauli hiyo ya Miguel Gamondi imepokelewa na wadau wa soka hapa Tanzania pia kule Zanzibar. Sasa hiyo kauli bwana, ilivyopokelewa kuna namna watu wamereact, lakini ukweli ndio aliyousema. Sasa hapa tunaenda kutazama, je, kauli gani ya Miguel Gamondi ambayo ameongea kuhusiana na michuano hiyo ya Muungano Cup ambayo inaendelea kule visiwani Zanzibar, lakini pia tunaenda kuangalia reaction ya watu baada ya kuipokea hiyo kauli ya kocha mkuu wa timu ya Taifa Stars Miguel Gamondi. Sasa kama unataka ujue yote haya, hakikisha unakaa nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi ya kimichezo utayapata hapa Tubone Media. Kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Sasa moja kwa moja leo tunaenda kutazama kombe la Muungano Cup na pia tunaenda kutazama kauli ya Miguel Gamondi. Miguel Gamondi, kumbuku kwamba kwa sasa hivi ndiye kocha mkuu wa timu ya Taifa Stars na amepata mafanikio makubwa sana akiwa na timu hii ya Taifa Stars, kwa maana aliifikisha hatua ya mtoano kwenye fainali za AFCON ambazo zilipigwa kule Marrakesh nchini Morocco. Hivyo basi Taifa Stars moja kwa moja ikamwamini Miguel Gamondi na kumpa ukocha mkuu baada ya kutoka kule Singida Black Stars. Sasa Miguel Gamondi baada ya kuwa kocha mkuu na amepata mafanikio makubwa kwa muda mfupi kwenye timu ya Taifa Stars. Sasa Miguel Gamondi ametoa kauli kuelekea michuano ambayo inaendelea kule visiwani Zanzibar. Michuano hii si mingine ni michuano ya Muungano Cup ambapo timu nyingi kutoka Tanzania bara zinashiriki ligi hii ya Muungano Cup, lakini pia imefikia hatua nzuri ya nusu fainali. Lakini pia Miguel Gamondi leo hii ametoa kauli ambayo imetafsiriwa kwa upande namna moja ama nyingine na kocha wa Taifa Stars Miguel Gamondi amebainisha utofauti mkubwa wa ubora uliopo kati ya timu za ligi kuu bara na zile za Zanzibar baada ya kushuhudia mechi za kombe la Muungano. Gamondi amesema hivi, hii ndiyo maneno ambayo amezungumza Miguel Gamondi. Kama makini sikiliza. Gamondi amesema hivi: timu za Zanzibar ziko chini kiushindani, jambo lililopelekea timu kama Yanga na Azam kushinda kirahisi licha ya kufanya mabadiliko makubwa kwenye vikosi vyao. Sasa hivi ndiyo maneno ya Miguel Gamondi kwamba timu za Zanzibar ziko chini kiushindani pamoja na timu za Tanzania bara kufanya mabadiliko makubwa kwenye kikosi chao, kwa maana wale wachezaji ambao walikuwa wapati nafasi ya kuanza kwenye NBC Premier League kwenye michuano ya Muungano Cup kule visiwani Zanzibar wanapata nafasi ya kuanza, lakini timu hizi zinapata ushindani kiurahisi zaidi. Aidha, Gamondi amesisitiza haja ya kupandisha ubora wa ligi ya Zanzibar na ashakutana na makocha wa timu ya makocha wa visiwani humo kutoa mwongozo wa kuinua vipaji kule nchini Zanzibar. Sasa kauli ya Miguel Gamondi imezua utata baada ya kuzungumza ukweli kwamba timu za Zanzibar zipo chini kiushindani, jambo lililopelekea timu kama vile Yanga na Azam kushinda kirahisi sana pamoja na kufanya mabadiliko ya vikosi vyao. Mabadiliko hayo ni kuwapa nafasi wale ambao walikuwa hawachezi kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Lakini Miguel Gamondi amesisitiza kukutana na makocha wa visiwani Zanzibar ili kupandisha ubora na kuinua vipaji vya wachezaji kwenye nchi ya Zanzibar. Kauli hiyo inakuja baada ya Young African kuichapa Mwembe Makumbi goli 4-0, Azam kuiondoa KVZ kwa bao 2-0 na Simba kufunga Mafunzo kwa goli 1-0. Matokeo yasiyoridhisha na pengo la uwezo kati ya pande hizo mbili za Muungano. Sasa hii ndiyo kauli ya Miguel Gamondi, na hii yote ameitoa baada ya kufuatia timu za Ligi kuu ya NBC timu za bara baada za kuichakaza timu za Zanzibar na licha ya kufanya mabadiliko, ambapo Young African aliichakaza Mwembe Makumbi goli 4-0, lakini Azam aliichakaza KVZ kwa mabao 2-0 na Simba akaichakaza Mafunzo kwa goli 1-0. Na kwa matokeo haya moja kwa moja inaonyesha kwamba kuna utofauti kati ya ligi kuu bara na timu za Zanzibar. Sasa hayo ndiyo maneno ya kocha mkuu wa Taifa Stars. Kutokana na maneno haya, wadau wameyapokea na kumpongeza kocha huyo kwa maana ameonyesha uungwana na kutaja kile ambacho kimestahili kwenye kombe la Muungano Cup. Sasa wewe unayetutazama, wewe unayetusikiliza, bado hujatuambia, je, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli ya Miguel Gamondi? Tukutane kwenye comment hapo, lakini pia nikukumbushe tu, wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi ya kimichezo utayapata hapa Tubone Media. Basi kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Hii ni Tubone Media na mimi ni Tubone, na hivi ndo vitu ambavyo tunavileta hapa. Hadi wakati mwingine, keep watching. Bye bye.